Nasema hivyo hivyo, hawa ndio waliotudondosha. Hii barabara wameanza 2022 mpaka sasa hivi haijakamilika, na unazungumzia hivyo hivyo. Sasa huoni kama na wewe tukikuchagua utakuwa kama hao? Yule mimi niliongea kwenye vyombo vya habari, wewe kwa kweli kutusaidia ni kama mmeshindwa. Wewe ni kama najua wewe limeshazama, ni afadhali ungebaki. Na kweli akatokea hivyo, ameenda kukaa Dodoma. Ametusaidia vipi? Sasa mimi ni ushauri, ni maoni, kwa vile umefika. Kuhusu barabara ndo tatizo naliona Nundu hadi Ludewa. Kuhusu elimu tutaelekezana endapo sisi tutabahatika kukuchagua, tutaelekezana. Kuhusu michezo, umesema wewe kwenye chuo chako utajifungua kukuza michezo, sawa, lakini mimi ningependa kama una uwezo ungeifufua timu yetu ya Njombe mji.
Asante.
Tafuta wachezaji wanaotemwa huko waje wainue Njombe mji. Uzalishe wachezaji wazuri, uwauzie timu kubwa. Njombe tunatamani michezo tu tunaangalia pale Njombe. Hilo naomba uinue timu, usifungue chuo cha mpira. Inua kwanza timu kwanza, alafu baadaye kije chuo.
Asante. Asante sana.
Nashukuru. Halafu lingine swala la mbolea, kama mnavyosema tumeshakamatwa masikio. Mbolea size DAP kutoka 70 size ndo tuna 100,000. Saa hizi 100,000. Sasa tunakoelekea na nchi yetu na waliopo madarakani ndio tumeshapotoshwa tayari. Sasa mama, siseme wewe mama hujafikia, wewe ni dada, dadangu au binti yangu, wewe kwa uongeaji wako huu ninaamini kwamba pale bungeni unaweza kusimama ukaongea. Lakini sasa ni ombi. Kwa hiyo ombi langu, kula yangu utapewa, sawa, ili kusudi huyu aliyelala huyu, hivi nasikia kwamba yeye ni mwenyekiti wa bunge, mwenyekiti wa wabunge wote pale Dodoma, halafu anachocheza na Samia mimi sielewi. Sasa kumbe yeye ni mwenyekiti wa bunge, kumbe ilikuwa yeye mama, barabara yangu kule imesimama, hebu nisaidie hapa, lakini kumebaki kimya na
Asante sana. Asante.
kwa hiyo ninakutegemea 2020 2030 nione mabadiliko.
Asante sana.
Kura yangu mimi nakupa, kwa wengine uombe hapa hapa. Asante.
Asante samani, natamani kujua jina lako.
Taja jina mzee.
Titus Elias Msigwa.
Asante. Umeuliza maswali mengi sana. Umeuliza kuhusu mgombea mwenzangu. Sitaki kumtaja sana kwa sababu nitakuwa nampa heshima ambayo huenda hakustahili. Ndio mmeshafeli hivyo, hamtakiwi kufeli mara ya pili. Jibu jepesi kabisa. Si mlimchagua? Hajafanya mlivyotarajia. Si mlimchagua, hajafanya mlivyotarajia. Sikilizeni. Mama juu ya meza. Nitasimama juu ya meza. Wanaonijua wananijua. Na kuna jambo la muhimu nilisahau kusema. Kwa sababu wananchi wetu tunanyanyasika sana. Kuna muda hadi kitongoji anakutesa. Hadi balozi wa nyumba kumi anakutesa. Mimi nimesema mkinichagua kuwa mbunge wa jimbo hili, kwenye ofisi yangu, kwa sababu mimi ni mwanasheria ila nitakuwa busy, nitaweka mwanasheria kwa ajili ya wananchi tu, na ofisi yangu kama mbunge itamgharamia yule mwanasheria. Vanyakilumkunda wise, umtendaji utovile wise, upolisa unyanyasise lete. Kwani kuna polisi atakayeleta fyoko kwangu kwenye nchi hii? Eh? Ukishaona nchi hii unanyanyasika na mtendaji, unanyanyasika na polisi, unanyanyasika na mgambo, wewe bora ufe. Haina maana ya kuishi. Kuna watu wengine ni saizi zenu, hangi uinyanyasika je? Halafu mnalipa mishahara yao, mnalipa kodi zenu ndo Lakini wamegeuka mabosi. Swali lingine kama sijakujibu. Jamani, babangu amesema atanipa kura. Naamini watu wa Matola na nyinyi mtanipa kura. Na pia nina michezo. Nimesema nitafungua hicho chuo. Miongoni mwa mikakati yangu ni kufufua timu za vipaji zilizokufa Njombe. Na zile timu, kwa mfano Njombe mji, imekufa kwa sababu mlileta siasa kwenye mipira. Huo ndio ukweli. Mnamtoa huyu, mnamuweka huyu, kisa huyu chama fulani, kisa huyu anataka sio udiwani. Michezo itamuinua. Mmeua timu ya Njombe mji. Mkaweka wanasiasa ndo wawe viongozi wa timu ya Njombe mji. Na ndio maana imekufa. Mimi nitaifufua na ndio mipango yangu. Kuna timu nyingi hadi kwenye kata huku watu wanajua kucheza mipira, wana vipaji. Mungu hawezi kukupa vyote. Amekunyima elimu ya darasani, atakupa elimu ya mpira. Mungu amekunyima elimu ya darasani, atakupa elimu ya kupanda kipalila kwa huku za wewe. Naombeni swali jingine. Tajiri ndo anafaa kuwa kiongozi na? Au hujui kwamba tajiri anatamani hata hiyo buku yako? Au hujui hilo? Au hujui kwamba wataji sio ukona? Au hujui? Kona kama sehemu yako. Umenielewa? Ukilala kwa tajiri kesho anasema hakoni ya pangu. Sikilizeni niwaambie, bungeni hatupeleki fedha ya mtu, hatupeleki nyumba za watu, hatupeleki magari ya watu. Bungeni tunapeleka brain, tunapeleka akili, tunapeleka akili itakayosema Matola hakuna maji, hakuna umeme, hakuna barabara. Matola hawana kwa kupeleka mahindi, hawana kwa kupeleka viazi, kwa sababu mipaka imefungwa. Tunataka mtu wa hivyo, tunataka mtu wa hivyo. Mwihotu abatajiri baba habakabili senti za bene au nyama yangu baba habakabili. Mshahara milioni 18, mtu anakuja na milioni 1 hapa na magari 7, mnachanganyikiwa. Wakati ametoa milioni 1 tu kwenye hela zenu za kodi zenu mnazolipa kila siku. Sheria ya kodi inasema Mtanzania mmoja analipa kodi mara 12 kwa siku. Unaweza ukanikatalia kwamba badesi. Hiyo ni sheria, sio maneno ya Sigrada. Nayo ni makadirio. Nataka nianze kukuhesabilia. Asubuhi umeamka umeunga kifurushi. Umekatwa pale, wahuni wamechukua 18% vati fia. Muwe mnasoma basi hata mnavyonunua vifurushi, mnavyojaza umeme. Muwe mnasoma. Kifurushi umeingiza asubuhi 1. Umekuja umenunua umeme 2, umekatwa fia. Umekuja umenunua chai, umepigwa kwenye sukari. Kama umekula na andazi umepigwa kwenye unga. Twende mbele. Umekuja umenunua maji ya kunywa 5. Kuna mchepuko wako huko Mtila umemtumia kifurushi 6. Kuna mwanamke ulizalisha makoa huko amesema naomba 10,000, wakati unafanya ule muamala kumtumia 10,000 umefyekwa. Hii 7. Hapo saa 6 haijafika hujanunua wali maharage. Jioni hujanywa bia 2. Hapo hapo jioni mengine nisiongee. Sijui kama mnaelewa kodi unakatwaje. Ukinunua kitenge umepigwa, ukinunua soda umepigwa, ukinunua maji umepigwa, ukinunua vocha umepigwa. Wewe utatajirikaje? Yaani wewe utatajirikaje? Kwa siku naichangia serikali si chini ya 15,000 20,000. Wewe nyinyi mnawanuniaga wafanyabiashara. Mimi najua. Ukitoyula ikula matosi bei ndebeswe. Ukitoyula angalizi bei ya suhale. Sikiliza. Bei ya mali zote zilizopo kwenye nchi hapangi binadamu, inapanga serikali. Yule anayekuja kukuuzia wewe anakuuzia kisha piga hesabu ya kodi. Na ndio maana sheria ya kodi inasema mlipaji wa kodi wa mwisho ni mtumiaji wa mwisho. Kwa lugha nyepesi, mlipaji wa kodi wa nchi hii ni mwananchi wa mwisho, mtumiaji wa mwisho. Mmenielewa? Mnaelewa connection ya maisha yako na serikali iliyopo madarakani? Ni namna gani unanyonya, ndio maana utajiriki. Usije ukamwagulia mke wako uliyeachana naye, hajakuloga.
Mchawi ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wameongeza kodi kwenye mbao, poleni sana. Baada ya uchaguzi, msitu ambao ulitakiwa uuze milioni 10 utauza milioni 3. Na wanunuzi wenyewe utakuwa unawabembeleza wewe. Watu mmechoka, hadi ndugu yako akiumwa mnakaa kikao cha ukoo mchangishane kumpeleka Ikonda. Hali ni mbaya. Wamama kizaa mtoto mmoja unamwita bibi, amechoka, matunzo hamna. Wazee wetu waliishi sana kwa sababu hakukuwa na huu ugumu wa maisha. Huo ndio ukweli. Walikula vitu asilia, ndio maana waliishi miaka mingi. Leo hii akisimama binti na mama mzazi, kama ni mwanaume unaweza kujichanganya. Mama na uafadhali kuliko binti yake. Huo ndio ukweli. Maisha yanazidi kuwa magumu, halafu mnaleta mambo ya itikadi za vyama. Niwaambieni watu wa Matola, tunapotafuta haki ya Watanzania, tunapotafuta haki ya watu wa Matola, tuache mambo ya vyama, kwa sababu ugumu wa maisha haujachagua chama, umewapiga wote. Wote mmepigika hapa, wote mmepigika. Saa hizi vijana wanatafuta hadi nyumba za kupanga. Zamani vijijini vijana walikuwa hawapangi. Kwa nini kijana anatafuta nyumba ya kupanga? Hana uwezo wa kujenga nyumba. Na waliojenga wenyewe wanafanya finishing miaka 10. Anakarabati kachumba kamoja mwaka huu, mwakani anakarabati kidogo, anaingia anaanza kuishi. Mpaka nyumba inachakaa, finishing haijawahi ishi. Mpaka fashion ya nyumba ilishaisha. Mpaka fashion imepita, inyumba sinu mara ukarabati. Haya majengo nikiangalia toka nimezaliwa yako hivi. Matola kumechoka. Hakuna mwenye uwezo wa kufumua hapa kajenga hata lotion, hayupo. Ndio maana vijana siku hizi akipambana mambo magumu anaenda kutafuta za moto. Kwa itikila pote la pote. Mama amekaza imeshindikana. Vikao vya ukoo vinaanza, hangive muyisu lulivulivu. Kitave wihelela ngani ngani. Kikao kinaanza. Kwa nini kikao kinaanza? Watu yani umaskini wameona ni sehemu ya maisha. Mtu akitajirika kidogo anaonekana kama ameloga hivi. Yaani mmegeuza umaskini imekuwa kama ni sheria. Yaani vemnogeranie. Kwa hiyo mtu akitajirika mnaona kaa umuyisu huyu. Hapo hulilinu pona. Nisikilizeni watu wa Matola. Siku ya uchaguzi hatuendi na kadi ya CCM wala kadi ya Chauma. Unaenda na kipigia kura chako, kadi ya mpiga kura. Matola semeni, Mungu wangu, nimetenda dhambi kwa miaka 63 kwa kukipigia kura Chama cha Mapinduzi ambacho sijaona mabadiliko katika maisha yangu. Mimi mwenyewe maisha magumu, watoto wangu hawaeleweki, kizazi changu chote na ukoo wetu wote. Sasa nataka nipige kura ya ukombozi, kura ya mabadiliko. Wamama, vijana na watu wenye ulemavu na wazee. Kuna mikopo inaitwa mikopo ya halmashauri, mikopo isiyo na riba. Zamani ilikuwa na riba. Vyama vya upinzani tukasema hatuwezi kuweka riba kwenye fedha zao wananchi, kwenye hela zao za kodi zao. Kwa kelele zetu wakaondoa riba. Ile mikopo sheria inasema kila baada ya miezi 3 kupitia madiwani wenu. Sasa madiwani wenyewe iena sio kama wanaweza kuwapigania. Kupitia madiwani wenu zinatakiwa zije kwa ajili ya wakina mama, wazee, vijana na watu wenye ulemavu. Sheria inasema fedha zile mkishazipata kwenye masharti lazima mjiunge vikundi vya watu watano watano. Sheria inasema mkishapata fedha zile mmepeleka kwenye miradi yenu, mnakaa miezi 3 ndio mnaanza kuzirudisha. Lengo ni kwamba kama ni biashara uanzishe biashara, uanze kupata faida, ndipo uanze kuzirudisha. Haya mambo hakuna atakayewafafanulia ndugu zangu. Ukoo wa panya hauwezi kujadili kuacha kula mahindi yako hata siku moja. Mnahitaji Mtu kama Sigrada wa kuambia kuna hela miezi mitatu hii zimetoka kiasi fulani, hawasemagi. Ila wakija hapa wanataja mahela mengi mengi ya miradi, sijui wametoa mabilioni, inunye mngayamiho kena mabilioni kevavi wa vitambla ko si mngeyaona? Kwani nyie hamna macho? Tuache kutumika kisiasa. Tunahitaji mabadiliko, na mabadiliko haya yanatuhitaji wote, sio Chauma, sio CCM, wote tumepigika. Kama ni kodi wote tunalipa. Unanielewa vizuri watu wa Matola? Tuache ushabiki wa kisiasa. Halafu bahati mbaya sana, yani CCM haijai kuwa na jipya. Mimi nawazaga hivi saa hizi wamekuja na swaga gani? Yaani huwa nawaza hivi wakija kwenye mikutano huwa wanawaambia nini mpaka mkawaelewa tena? Kwa sababu kila baada ya miaka 5 wanakuja. Ni miaka 63 sasa. Hivi huwa mnalogwa au huwa inakuwaje? Hangi wemivona kakita vapya swe, vevapya, vemiwa mwikina, vemsemiri tabu, vemsemiri hutikiri mbola ya 100,000, vemsemiri hutikia matoso huku tasiwehuli, vesimwivuta na maswali. Kaka, kaka. Ye. Huwa mnalogwa au huwa inakuwaje? Kwa nini badala ya kusema mmekuja hapa hatutaki stori nyingine zaidi ya majibu ya mbolea, viazi, umeme, maji, tuna yani inakuwaje? Hatutaki kuwasikiliza kwa sababu ni haki yenu ya msingi. Sasa nyinyi mnashinda mnacheza, kuna atakayejua kwamba hujala brother toka asubuhi? Eh? Kuna atakayejua kwamba hujala? Nikiwaangalia hapa waliokula milo mitatu leo hata wawili hawafiki. Kuna watu wameliunga brother toka asubuhi. Hizo nguvu za kiume utatoa wapi siwiria? Baadaye waanze kuagua kwamba kuna mwanamke nilimwacha ameniloga. Mmechoka. Nguo unafua kila baada ya siku mbili umefua, kwa sababu unazo mbili tu. 15,000 ya kununulia t-shirt huna, unaitafuta mwezi mzima. Tatizo mnafikiri haya maisha mnayoishi ni mpango wa Mungu. Mungu angekuwa na mpango mbaya na nyinyi, asingewapa ardhi, asingewapa madini. Tuna madini Ludewa hapo, tuna madini Makete, lakini kwa sababu tuna serikali ya kijinga isiyotambua hizo mali kwamba zinatakiwa ziwanufaishe watu wa mkoa wa Njombe, mnaendelea kuwa maskini. Hii miradi, sheria ya madini inasema wanufaika wa kwanza wa madini ni eneo ambapo madini yanapatikana, mkoa husika. Nyerere alisema hataki madini ya Tanzania yachimbwe na mzungu. Alisema kuna watoto wetu tutawasomesha, watakuja kusimamia uchimbaji wa madini. Leo hii mgodi wa Ludewa umepigwa bao juu kwa juu, wahuni wameshaanza kuchimba. Nyinyi hapa mtakuwa mnaambulia ajali tu. Ajali malori yanapita, ndio mtakazokuwa mnaambulia nyinyi, na vumbi. Ndio mtakachokuwa mnaambulia. Hakuna kitu kingine. Pale Njombe kuna magari yanapita zaidi ya 400 kwa siku toka Songea. Watu wa Njombe kazi yao ni kuambulia ajali na kusema lila lila lilu tini lingi lingi tena kama kale molofu aka. Utajiri wenu unasomba na wahuni, na mnaimba yena yena kila siku. Tunahitaji mtu atakayeenda bungeni, atakayesimama hata juu ya meza kwamba tunahitaji kujua madini ya Ludewa mkoa wa Njombe wamenufaika vipi, madini ya Makete watu wa Njombe wamenufaika vipi. Hii miradi ikianza, vijana wenu watapata ajira. Kuna watu wataenda kuuza vyakula huko, tutapunguza huu ugumu wa maisha. Kuna barabara hiyo ya Ludewa, yani mnapigwa siasa kila siku. Saa hizi wamesema hela tumeshampa, atarudi. Mpaka mkandarasi anaondoa hadi magreda. Wana Luponde, wana Matola mpo na mnapiga makofi kwenye mikutano ya CCM. Mkandarasi ana mwaka mmoja na nusu ametoa hadi magreda, anadai fedha ili aendelee na mradi, hela hamna, wamepeleka kwenye uchaguzi. Nguvu wanazotumia kwenye uchaguzi nafikiri mmeziona. Muwe mnawaambia jamani, hii nguvu mnayotumia mnapambana na nani? Hizi hela si mtupunguzie kodi basi.
Wanakuja kununua viazi wako wapi? Hamjiulizi kwa nini hawapo? Vikwazo vya njiani ni vingi, masharti ni mengi, wamegaili. Ukipakia mzigo, wanaofanya biashara ambao hapa wanajua. Yaani ukipakia mbao hapa kwenda Dar es Salaam, matatizo utakayokutana nayo njiani, huwezi kurudi kununua msitu tena kwa bei nzuri. Yaani babi kile kizuizi kila kona, huyu atakupiga 300,000, kizuizi cha Mafinga atakupiga 150,000, mpaka ufike Dar es Salaam tarehe ya marejesho imefika na hela huna. Mpaka sasa hivi mmeingia kwenye hela za kausha damu, tunaita hela za moto. Mwanangu umebana, umebana hapa baniki, unaenda kutafuta hela za moto. 1,000,000 riba 300,000 kwa wiki, nayo hailipiki. Hapa wote mnadaiwa, kama mimi mwongo, kama sio kwenye kikundi basi kwenye vikoba, wote mnadaiwa na marejesho yanawashinda. Unafungua kamgahawa kanakufa, unafungua sijui ka grocery kanakufa. Hizo hela zitawatoa roho, na bado subirini uchaguzi uishi, mtanyooka nyinyi. Nimeangalia hapa hakuna mnene hata mmoja mkutano mzima.